Ni sehemu muhimu sana kwako wewe, na huyu jamaa ni mtu muhimu sana kuliko unafikiri wewe, ila ana tabia sana kuongea Kiingereza, ili unajua akupi shida.
Mimi nakuelewa hicho, ila tambua kwamba mimi ninachohitaji hapa ni kufanikiwa tu basi.
Najua nitakufanikiwa, lakini lazima uwe na ujasiri, lazima uwe na msimamo, ujue unachotaka ni kitu gani, sio unaulizwa lile unajibu lile. No, kuwa na msimamo, go straight to the point. Either unataka utajiri, either unataka power.
Unataka nikujibu sasa hivi?
No, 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 utamjibu mwenyewe Masterpiece.
Basi si tuende sasa.
Subiri, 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 hii sehemu sio hivyo. Subiri, mbona una haraka?
Ambrose. Ambrose Kapalale, the son of Mr. Samuel Kapalale, who passed away when Ambrose was just 12 years old. And since then, Ambrose has always demanded, unsuccessfully, a good life until he finds a way he could start a church. A thought he felt was successful, but unfortunately, he thought wrong.
Brother, serious, nataka nikwambie hiki kitu kinaniuma sana. Wewe upaswi kunifanyia hivi mimi mwanaume mwenzako.
Mimi sio mgomvi wako, eh? Sina makosa, ameniita mwenyewe. Ah, come on. Pia jitazame sana. Look at the beautiful girl like this. What's the matter with you? This girl is going to need a lot to take care of her. Don't you know that? Twin is there too. Remember, I am innocent. Hmm? You're welcome to my home.
Thank you.
My name is Jerome Kongwa. My friends call me the Masterpiece. You know why?
No.
Because I am the masterpiece, which in due time you'll observe yourself. Now, what can I do you for?
Tony told me that you can help him to achieve my goal.
And do you believe him, or can I make you believe him?
Yep.
May I ask why?
Because he believes so.
Mr. Tony will excuse us for a moment. Let's take a walk while we talk. Come with me. You do not have faith in the devil inside of you. So do you believe there's a devil inside of you?
I'm sorry. I don't think this is the right time for jokes. Let's talk as adults. Can you help me?
But of course I can. Come. I'm sorry I provoked the devil inside of you.
Nini kinaendelea hapa?
Masterpiece yuko nje na Ambrose anaingia garden huko.
Okay. See, now it's the time for initiation.
Yeah.
Master will be waiting for Fawcett.
Yes.
So let's prepare these few things.
Yeah, go ahead.
What do you mean I have a devil inside me?
Because you worship him.
Excuse me? Me? Worshiping the devil? No, no, no. You must be out of your mind.
Listen, Ambrose. When you fear something, you worship it. That's why I said you worship the devil. Because you fear him. Everyone worships the devil. Even the Christians, they worship the devil. That's why they go to church every day to curse him. Because they fear him. And that's why they worship him.
I don't agree with you. I don't. We go to church to praise God, not because we fear the devil.
So tell me, why don't you fear the devil?
I don't fear the devil. Because our God Is able. He's almighty. He protects us from the devil.
Your God is almighty. He's able. And so what? You worship the superior and not the inferior, right?
Why are you laughing? Is this funny?
It's very funny. Very, very funny. Well, you seem like a very wise guy, so let me ask you. You just told me now that your God, he's able. He's the Almighty. He's very powerful. Now, to the best of my knowledge, I know that there's no power without control. Can you tell me the limit of your God's power?
God's power has no limit. He's almighty. He's able. He can do everything.
God's power has no limits. He's almighty. He can do everything. But I doubt his powers.
Why are you doubting his overwhelming power?
Not only me, even you. Or don't you?
No, no. Why should I doubt my God's power? I have absolute faith in him.
You have absolute faith in him. Very good. But blind faith.
Why are you calling blind faith?
Because you believe in what you know not about.
You mean I don't know the power of my God? You must be mistaken. Listen, I know what I believe. I know my God is almighty, is able, he can do everything and anything at any time.
Is that so? So, you believe in this your God that can do anything, everything, anytime without hesitation. Now let me ask you this. Can your God create something more bigger and more powerful than him?
What do you mean?
Can your God create something bigger and more powerful than himself? See what I mean? You even doubt your faith in him. Because if your God can create something more big and powerful than himself, then there will be a bigger and more powerful deity than him. But if he cannot, that makes him weak. And if he's weak, why do you worship him then? You just admitted by your silence that he is weak. My friend, think again. Have a nice day.
Ambrose. Habari za siku nyingi.
Muonekani kabisa.
Ni kweli, lakini ni katika mambo ya maisha tu ndio yamesababisha mpaka tuonane, lakini tuko pamoja.
Sasa maisha ya binadamu lazima uhangaike. Lete habari.
Nimekuja hapa nilikuwa na tatizo moja, sio tatizo la kifedha, lakini nilikuwa ni tatizo la kiimani kidogo. Nikaona kwamba ni bora nije nikuone kwa sababu nimekuwa katika malezi yako ya kiimani uweze kunisaidia.
Sasa vipengele gani?
Naomba kufahamu ukomo wa uwezo wa Mungu.
Uwezo uwepo ukomo wa Mungu. Mungu anajua kila kitu. Kwa hiyo Mungu hana ukomo.
Na kama anaweza kila kitu, je, anaweza akaumba kitu kikubwa na chenye uwezo zaidi yake?
Kwa nini muulize hilo swali?
Ni kwa sababu nahitaji kujua.
Unajua mtu mwenye imani thabiti hawezi kuuliza swali kama hilo. Na umetoka hapo, umeondoka kipindi kirefu.
Kapalale, naona uko mbali sana kimawazo ndugu yangu, lakini hauko mbali sana na mafanikio. Umeanza vyema kabisa.
Mnahitaji nini kutoka kwangu tena?
Ambrose, yaani ukitutazama sisi mimi na Tony unahisi tuna matatizo ambayo utatusaidia? Acha basi hawa. Sisi nakwambia kitu kimoja. Wewe ndio una matatizo. Sisi hatuna matatizo. Unatuonaje? Hatuna matatizo kaka. Tunataka tukusaidie wewe.
Yes.
Mimi sihitaji chochote kutoka kwenu. Mungu wangu niliye naye ananitosha.
Hebu rudia neno.
Sihitaji chochote kutoka kwenu. Mungu wangu niliye naye ananitosha. Basi.
Mungu wako yupi? Mungu yupi unamwongelea wewe? Wewe una Mungu wewe? Na kama una Mungu basi Mungu wako amefeli kabisa. Hana uwezo wa kukusaidia. Angalia unavyoishi, una mbele, una nyuma, upo upo tu, mtu kufikiria, kuwaza. Hatima yako nini? Kuchanganyikiwa. Sikiza Ambrose. Msaada unaohitaji utaupata kutoka kwetu. Na zaidi zaidi Jerome ndiye atakayekutatulia matatizo yako yote uliyokuwa nayo.
Hivi nyinyi mnadhani kwamba mnao uwezo wa kuweza kuteteresha imani yangu? Mnadhani mnao uwezo wa kuihamisha imani yangu kutoka katika kile ninachokiamini cha kweli ya Mungu kuingia katika imani zenu hizo? Mimi nawaambieni hata huyu mnamsema Jerome, mimi kwangu namuona ni mtu aliyepotoka, na nawaambieni ukweli amepotoka.
Ambrose Kapalale, hakuna mwenye nia ya kukukataza au kukupotosha usimtumikie Mungu wako. Yes, Isaac. Natakiwa ujue kwamba kanisa ni watu. Unahitaji watu ili kanisa lako liitwe kanisa na liwe na hadhi hapa mjini. Na Jerome ndiye msaada pekee wa kusaidia kanisa lako likawa na watu.
Ambrose, nakuomba tusikilize sisi. Tusikilize sisi, sisi ndo marafiki zako. Sisi tunajua wapi tumetoka na wewe. Wewe ni rafiki yetu. Sisi tumechoka kusema huko mitaani kwamba tunakutenga, hatukujali. Wewe ni rafiki yetu, tunakuacha unaendelea kuishi maisha haya. Tusikilize sisi na mfuate Jerome. Jerome ndio anaweza kukusaidia wewe. Jerome ndio anaweza kukusaidia peke yake, hakuna mtu mwingine.
Nimeshaenda mara nyingi tu kuonana na huyo sijui nani huyo Jerome, lakini hakuna chochote alichonisaidia zaidi ya kuwa ananiuliza maswali ambayo hayana hata majibu.
Najua na nakuelewa kwamba unahisi kuparamiwa na maswali isiyokuwa na majibu, sio? Lakini Jerome ndivyo alivyo. Ni mtu mwenye upeo, mwenye ufahamu mkubwa sana. Kadri siku zinavyozidi kwenda utamuelewa Jerome. Believe me, utamuelewa Jerome.
Ambrose, unahitaji nini katika maisha yako?
Mimi nahitaji kumtumikia Mungu wangu katika roho na kweli. Basi.
Na mwisho wa yote unataka nini? Si maisha mazuri, utajiri, kuwa kama sisi, kuishi kama sisi, kuendesha kama sisi, kuvaa kama sisi, kuwa na hadhi mjini.
Yaani kweli, kwa sababu mimi nimechoka kuwa naangalia maisha mazuri, naangalia maisha ya watu na yatamani.
You see?
Lakini mimi naishia kuyatamani tu bila kuyapata.
Sasa kama ndivyo, tufate sisi. Tufate marafiki zako tuliko. Jerome ndo anaweza kukusaidia peke yake. Sisi tunakupeleka kwa twende kwa Jerome. Ai.
Sikilizeni niwaambie kitu. Tona Isaac.
Ambrose.
Habari.
Salama.
Habari yako.
Bwana Ambrose, hivi hilo ndo kanisa ambalo unaendesha huduma zako?
Ya, sio hili lote, lakini kuna sehemu pale ambapo nimepewa na niliomba kwa ajili ya kuendeshea hii huduma ya kumtumikia Mungu. Ni vipi, kuna shida yote niwasaidie?
Ya. Ujio wetu hapa tumekuja kusimamisha kuendesha huduma ya kanisa bila kibali maalum kabisa. Na mambo yote na taratibu zote ziko humo. Kamati.
Alafu na kitu kingine labda Bwana Ambrose, katika hali ya kukuweka sawa. Kuendesha kanisa sio swala la kiholela holela.
Wamojona jedehe, wamojona pepe mfibi, wa pepe mfibi.
Kaeni chini.
Hii ni nafasi ya pekee ya kushughulikia jambo hili.
Ila kama hatutakuwa makini, tunaweza kufika kwenye wakati mbaya mno.
Yeah. Lakini Masterpiece tunaye hapa. Yeye atahakikisha kwamba kila kitu kinaenda vizuri sana. Mimi kikubwa nina wasiwasi na upande wetu sisi, kwamba tuhakikishe kwamba sisi tunakuwa kitu kimoja, tusiwe na wasiwasi kabisa, na tunatakiwa tuwe kitu hiki kimoja.
Ni kweli jamani, na nafikiri kila mtu hapa anajua kwamba leo ndio siku yetu ya mwisho. Na kwenye kumbu zangu sidhani kama kuna kutakuwa na ugumu wote au kikwazo chochote mbeleni huko. Si hivyo jamani? Peter.
Mimi nafahamu wazi kabisa kuwa tuko pamoja kwa hili, au sio? Kazi nyingine zote zitabakia kwangu, kati ya mimi na Daniel. Isaac, usisahau tena kufanikisha kama siku zote. Nakutegemea sana.
Mimi sina wasiwasi. Mimi sina wasiwasi. Sababu nitoe wasiwasi kwamba
The Bible. It's a masterpiece of inaccuracy from a scientific point of view. Each paragraph must be examined one at a time. Now, the text reproduced here is from the Revised Standard Version of the Bible. Chapter 1, verse 1 and 2. And the word says, "In the beginning God created the heavens and the earth, and the earth was without form and void, and darkness loomed over the deep, and the Spirit of God was moving across the face of the waters." It is quite possible to actually admit that before the creation of the earth, what was to become the universe, as we very well know it, is absolute darkness. So, to mention water at this period and at this stage is simply absolute, pure imagination. Just because the initial stage of the formation of the universe, a gaseous mass existed. So it will be an error to place water in it. Chapter 3 to 5. And God said, "Let there be lights." And there was light. And he saw that the light was good. And so he separated light from darkness. And so he called light day and called darkness night. And there was evening, and there was morning. Now, the light circulating the universe is as a result of complex reaction in the stars. As you very well know, that is vividly open even to a primary school student. Now, at this stage in creation, however, according to the Bible, the stars were not yet formed. The lights of the firmament were not mentioned until verse 14, when they were created on the fourth day. So, to separate day from night, to give light upon the face of the earth, all of which is accurate. It is illogical, however, to mention the results. I mean, like light on the first day when the light was actually created, the cause of the light was actually created 3 days later.
The fact that the existence of evening and morning as elements of a single day is only conceivable after the creation of the earth and its rotation under the light of its own star, the sun.
What do you want to tell me?
What I am saying to you is that the Bible was wrong from the very first chapter, and it is difficult to give a satisfactory hope to mankind.
If the Bible doesn't give a satisfactory hope, where can we find one?
Somewhere else. The angel of light.
Who is the angel of light?
The prince of the world.
Prince of the world. Who the hell is that?
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.